Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live Maswa Digital TV, nenda YouTube enga sasa kule YouTube kaandike Maswa Digital TV, subscribe, like, comment, share kwa washikaji wote ambao watakuwa unawajua au kwa namna moja ama nyingine, sambaza linki ama upendo huo umfikie kila mtu ambaye mpenda mamichezo, mamichezo mengi mengi au mpenda burudani, maburudani mengi mengi. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limevitaarifu vyama vyote 8 wanachama kuwa vilabu vyao ambavyo vitashiriki ligi ya soka Afrika Super League kutocheza mchezo wowote wa ligi kuu au mashindano yoyote kati ya Oktoba 20 hadi Novemba 11. CAF limewataka watengeneze kalenda nzuri na vizuri ili kuziondoa timu hizo ambazo zitashiriki ligi ya soka Afrika. Hivyo basi Simba Sports Club haitacheza mashindano yoyote ya kitaifa kuanzia Oktoba 20 hadi Novemba 11. Kipindi hiki waweza kucheza ligi ya soka Afrika Super League. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, popote pale mlipo, mambo yameanza. Tulisema kuhusu Super League hapo sasa. Jamaa wamesema Simba asishiriki mashindano yoyote.
Hii ligi imekuja kwa ajili ya kuweza kuua ligi moja wapo, aidha ligi ya CAF Champion League kuna uwezekano ikaweza kufa, ama kuna uwezekano ikakosa ushindani wa hali ya juu, kwa sababu kumbuka mpaka leo hii nayo manake itakuwa na ratiba yake ya msingi. Sasa maana yake unapoambiwa kwamba ligi isiweze kuchezwa kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 11, maana yake mwezi wa 10 tarehe 20 hadi mwezi wa 11 tarehe 11, maana yake hapo Simba asiweze kucheza, maana yake tayari unatengeneza tena mgogoro mwingine baina ya vilabu ambavyo vinavyoshiriki kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Simba na Yanga wamekuwa ni watani wa jadi toka miaka mingi sana, na ndio maana kuja ukiangalia wakati mwingine kama Yanga anashiriki michuano ya kimataifa, alafu mwingine ashiriki inapokuwa na michezo mingi ya viporo, inaonekana kama vile kuna timu ambayo inatengeneza mazingira ya kuweza kuchukua ubingwa. Yaani wako hivyo Simba na Yanga miaka yote sana, sio yani tu sio tu hapa huko, lakini hata kwingine ukienda ni hivyo hivyo kwa ligi za Kiafrika. Kama kuna timu ambayo ikionekana kama vile ina mechi nyingi sana ambazo kama vile viporo, utashtukia kuna timu nyingine ambayo ni ya upinzani itaanza kusema kwamba hapa inatengeneza mazingira ya kuwa bingwa. Na ndio maana sasa kuja ukiangalia Super League hii imekuja kwa lengo moja kwamba sawa ina pesa ni moja ndefu sana, lakini toka mwanzo nimekuwa ni muumini wa kuweza kuzungumza hili kwamba kuna uwezekano hii ligi ikaja, hatuikatae, ni ligi moja ambayo pia ni nzuri sana, lakini sasa haijakizi matakwa, kwa sababu leo nasema kwamba Super League hii inashirikisha timu 8 tu ambazo zipo kwenye lenki ya 8 bora.
8 tu.
Ni kama vile imekuja kubinya uhuru wa timu zingine, kwamba wow, kuna timu zingine ambazo zimeonekana kama ni bora, lakini kuna zingine ambazo zimeonekana sio bora. Kuna timu ambazo ukiangalia pale kwenye 8 bora kwenye ligi msimu 2022-2023 hawajafanya chochote. Yaani hana kombe lolote, lakini anashiriki. Na ndio maana kuna siku moja kuna watu wakaanza kuhoji kwamba hii ligi ina vigezo gani ambavyo unaweza kuzingatia, na ndio maana watu wengi wakawa wanahoji kwamba kama kwa hoja hiyo kuna vilabu vingi ambavyo vifanyaka kule makubwa kipindi cha nyuma, kama kina Enyimba ashawahi kufanya mambo makubwa sana lakini hakuwemo. Lakini baada ya kuja kujiondoa nani huyu Horoya ndo akaingia nani? Akaingia Enyimba. Lakini sasa hoja ya msingi ni kwamba hii ligi ina manufaa gani hasa kwa soka letu la Afrika? Ni kwamba haina manufaa kwa sababu hii ni biashara ya mtu.
Tuko live Maswa Digital TV, nenda YouTube kule subscribe, like, comment, lakini pia share link ya masambaza upendo huo.